Tukiwa kipindi tunasoma darasani, kuna ile siti za mwisho zile tunaita backbencher. Nami nipo katika backbencher ya mwisho kabisa ya mashabiki kuja kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger. Kushoto kwangu niko na shabiki nguli na mashuhuri, tunaenda kuyazungumza mengi tu ya kimichezo, na nikukumbushe tu uwanja ama eneo hili linazidi kufurika vilivyo, kwani watu wamezidi kumiminika kadi ya muda unavyozidi kusonga, huku zikiwa zimebaki dakika chache tu mchezo huo kuendelea kwenda kuanza. Nazungumza naye kaka. Kaka, habari yako?
Nzuri. Habari ndugu yangu.
Kaka, mavazi haya uliovaa kwanza yanatoa taswira gani kuelekea mchezo wa leo?
Na haya mavazi ya ubingwa. Haya mavazi kwa mara ya kwanza niliyatumia tulipokuwa tunachukua kombe la Ngao Jamii kama tunaojiandaa kuwa mabingwa, na maanisha msimu uliopita, na tukaenda tukacheza tena mechi hapa kati ya Yanga na Coast, tukachukua NBC kwa mara ya kwanza, tukaenda Arusha tukachukua ile kombe lenyewe la FA. Vazi hili likishiriki kuwepo pale. Tumerudi msimu ule umepita, makombe matatu tukawa tumechukua.
Kwa maana hiyo kumbe huenda likawa ni vazi la baraka.
Na mimi nakubali hivyo, ndio maana hata leo nimekuja nalo ili nihakikishe nachukua kombe hili la CAF Federation ili kuweka historia kwamba mavazi ya ajabu ajabu wakati mwingine yanakuwa ya baraka. Wasiadharau watu na kuyabeza, wakati mwingine wakavaa wakajali tu kuvaa suti na amevaa. Hata sisi tukiamua kuvaa suti inawezekana, lakini tumeamua kuvaa hivi kama kituko fulani, lakini tunaleta hamasa, tunahamasisha watu kwa namna yake, tunajitoa kwa kadri mnavyoona. Nyinyi ni mashahidi, tunakutana mikoani huko na sehemu mbalimbali. Nasikitika tu sikujaliwa kwenda Niger.
Tukitoka huko kuelekea mchezo wa Niger, rekodi si rafiki sana katika uwanja ule kwa sababu 2018 mlipoteza kwa mabao 4-0. Vipi mnaiona nafasi ya nyie kuweza kupindua meza na kurudi na kombe nchini Tanzania?
Tunaiona kubwa mno. Kwanza nikwambie kwamba usitishwe na ule umati uliouona pale, maana punde tu walionyesha kule ule uwanja utakapoenda kutumika na watu jinsi wamefurika.
Watu wamefurika.
Yanga kama Yanga huwa haiogopi wingi wa watu. Yanga ina perform kulingana na mahitaji ya klabu yake inavyotaka, na kila mchezaji anajua nini cha kufanya. Sasa basi usiangalie pia kwa sababu tulipoteza miaka hiyo. Hebu angalie miaka hii tulionao, wachezaji tulionao, gharama iliyotumika kuwaleta hao wachezaji katika klabu ya Yanga ni kubwa mno. Na bado mpaka na wengine wanasema jamani, mchezaji huyu analipwa kaza. Analipwa huyo, ana uwezo mkubwa. Na sio huyo tu, watalipwa wengi katika timu ya Young Africans Sports Club, hela nyingi kuliko kawaida.
Fiston Kalala Mayele ni kama tayari kashachukua kiatu, kama matokeo ama magoli yatabakia hivi. Je, tunakuja upande wa mashabiki sasa. Mayele tayari kashanyanyua kwapa la kwanza. Je, hili kwapa la pili ambalo ndio mashabiki wengi wa soka mnalitamani, unaona dalili kweli Dreamliner ya Mama Samia itakuja na kombe
Wanalitamani. Ni kweli. Dalili ipo kubwa. Mama, kwanza nampongeza mama yangu kwa mara nyingine tena. Kama kuna media yote nilitoa pongezi kwa ajili ya mama kwa kazi nzuri anayotoa kusapoti soka katika taifa letu Tanzania. Anafanya vizuri sana, na leo nipata bahati nikaangalia tena habari TBC1, leo kuna ndege nyingine ya kubeba mizigo imekuja, nikaona huyu mama ana baraka, anatoa ndege, watu wanakwenda huko mataifa ya mbali kwenda kutafuta ubingwa wa Tanzania, na leo inaingia tena ndege nyingine, ndege inawasubiri pale.
na ndege inawasubiri?
Huyu mama ana baraka zake kwa namna ya kipekee. Mama, pongezi, big up sana mama, usikate tamaa, endelea. Na leo Wayanga Afrika watakuonyesha kwamba gharama zako mama unazozitoa kwa ajili ya kuwezesha timu za Tanzania, maana sema Yanga Afrika pekee, hapana, hata Simba mama wamekula matunda yako, na Yanga wanaendelea kula kwa sababu bado wanaendelea na shirikisho, na leo ndio linafika tamati. Mama, usichoke, usikate tamaa, vijana wako tuko pamoja na wewe, wewe ni rafiki yetu, tunakupenda mama. Do mama, Mungu akupe maisha marefu, utashi ulionao, kama unatoka kwa washauri waendelee kukushauri vizuri, kama ikiwa ni kipaji chako mama, taifa linakuhitaji kwa matumizi makubwa mapana ya hicho kipaji chako.
La mwisho la kumalizia, unawaambia nini baadhi ya mashabiki ambao ni kama bado wamekata tamaa kama kweli kombe litarudi nchini Tanzania?
Mashabiki mliokata tamaa, na maanisha mlio ndani ya nchi na wale ambao labda mmekwenda huko haija, nawaambia kukata tamaa kwanza ni mwiko, ni vibaya sana.
Hasa ukija kwenye kauli mbiu yetu tulionayo ya Yanga Africa Sports inavyosema, daima mbele nyuma mwiko, upasi kabisa kwa tamaa. Hiyo moja. Pili, kumbuka historia ya timu yetu jinsi inavyofanya inapokuwa nje mara kwa mara, inafanya mambo makubwa sana ya kutisha, tena watu wanakuwa waamini. Kwa mfano, na kukumbusha tu mechi moja ambayo Yanga ilicheza na
Club African.
Club African kule Tunisia. Yanga haikuamini, watu hawakuamini kwamba Yanga ingeweza kumtoa mtu kwake, na kati ni mechi moja. Mimi nikatoa mifano kwa mechi hii ambayo Yanga amefanya hivi, ingelikuwa mechi hii tunacheza naye Tanzania tungeonekana tumeonga. Maana ilikuwa ndio slogan ya wapinzani, mmeonga, mmeonga, mmeonga. Sasa mimi nikawauliza, haya hao nao Club African tumewaonga? Sisi hatuongi, sisi tuna uwezo mkubwa, ndio maana tunafanya haya makubwa ambayo watu hawategemei kuyaona, wanashangaa tu wameona hata leo.
Basi sasa tufanye jambo moja, baada ya dakika 90 kutamatika, na kuomba tuzungumze tena ili tuendelee hapa ambapo tutakomea kwa muda huu.
Hakuna shida, mimi naheshimu uwepo wenu wanahabari kwa namna mnavyofanya. Lakini kingine naomba nitumie nafasi hii tu kuambia nina shauku sana ya kumiliki passport. Sina nguvu, naomba wahisani wakumbuke naipaswa kuwa na passport. Hili siku nyingine sio tu niishie kuangalia kwenye video hapa, na mimi niende kwenye mataifa mengine kuitia moyo timu yangu. Haya maneno naongea kwa ujasiri, nikaongea niwapigie kelele kina Mayele kama nilivyozoea katika kiwanja chetu cha taifa. Panaonyeni mashahidi, mnajua wanahabari, mimi ninapokuwepo uwanjani napiga kelele sana kwa ajili najua ninachokipigia kelele ni nini na nahitaji nini. Timu yangu imepiga kelele, imechukua makombe matatu msimu uliopita. Nimepiga makelele tena, imeshachukua makombe mawili, bado moja sijui la kuchukua live.
La FA.
Na leo nimeongeza la ziada la shirikisho la Afrika.
Shirikisho.
Nimepiga kelele. Kwa nini hamuoni kelele kwamba inaweza ikazaa matunda zaidi na zaidi?